Na mtazamaji wa Pena TV, tumefika eneo la Mahujuu, huku ni Kivumoni, Mtambwe Kusini, ipo katika shehia ya Mtambwe na ni katika wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Hili ni eneo la bahari ambako tumeelezwa huku kuna mradi wa ufugaji wa majongoo ya pwani, na ni katika harakati za kuunga mkono jitihada za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya uchumi wa buluu kwenye serikali yake ya awamu ya 8. Wanachama hawa wameanzishaje mradi huu wa ufugaji majongoo? Wanaongozwa vipi? Elimu wameipata wapi? Nitazungumza nao kwenye kitalu chao ambao tayari wameshaweka hayo majongoo kwa ajili ya ufugaji. Lakini je, kuliweka jongoo siku ya mwanzo mpaka kufikia hatua ya kuvuna ni awamu ngapi za miezi hupitia? Tutafahamu kutoka kwao na tutazungumza pia na katibu ambaye ni mwendeshaji ama ndiyo mratibu wa shughuli hii ya ufugaji wa majongoo. Hii ni Pena TV, mimi ni Salim Mubarak Muungwana, tuungane. Ufugaji wa majongoo kwa kipindi cha nyuma katika maeneo haya Kivumoni haukuwepo, lakini kipi ambacho kilipelekea ufugaji huu wa majongoo kuanza rasmi? Na hapa ni eneo la Mahujuu, na kama ilikuwa ufahamu mtazamaji, ni kwamba hii ni miradi ambayo imekuja kusukuma na kutilia msisitizo swala zima la uvuvi, lakini pia namna ambavyo serikali ya Umoja wa Kitaifa na serikali ya awamu ya 5 inavyozungumzia uchumi wa buluu. Niko nao wananchi na hawa ni wafugaji halisi ambao wanaifanya shughuli hii. Je, unataka kujua ni nani? Basi tuungane nao. Karibu sana, karibu sana Pena TV, bila shaka nayo una shauku ya kutaka kuzungumza nami, na furahi kweli kweli kukutana na wafugaji wa majongoo. Habari yako?
Nzuri.
Na nataka kujua unaitwa nani na labda umetokea sehemu gani?
Kwa jina naitwa Bishara Salmu Ali, natokea wilaya Wete, shehia Mtambwe Kusini, nakaa kijiji cha Mitambuni.
Unakaa Mitambuni na hichi ni kijiji cha Kivumoni. Upo katika ufugaji huu wa majongoo. Nani haswa ambaye alikushawishi kuingia katika ufugaji huu wa majongoo?
Sikushawishiwa kwamba niingie kwenye ufugaji wa majongoo, isipokuwa ni mimi mwenyewe kutokana na eneo letu la Mtambwe kwamba tunayo bahari, ndio ilionishawishi kwamba kuna na uchumi wa buluu kwamba niingie kwenye mradi huu.
Umeingia kwenye mradi na bila shaka zipo hamasa pia ambazo zimekuja, kwa maana labda mliitwa vikao, lakini pia pengine mliambiwa katika semina, ukifanya hivi mafanikio yake yako ya aina hii. Tungependa kujua labda umeshawahi kuitwa vikao na kukutana na watu wakawashawishi hata kwa maneno kama ukifanya hivi itakuwa hivi?
Ndio, walikuja vijana ambao wanatoka Piro, yani taasisi, wakatuambia kwamba kuna mradi wa Feed the Future ambao ni mradi wa Inua Vijana, kuna na uchumi wa buluu. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopelekea kwamba niingie kwenye mradi huu na tukaanzisha.
Vipi umeanzisha mradi huu? Kwanza kabla ya kuelekea hapo, una familia?
Ndiyo, na familia.
Familia yako iko kivipi? Manake unaishi na wazazi ama una mume?
Sina mume, lakini naishi na baba na mama hapo mwanzo nilipoingia kwenye mradi huu.
Vipi unaweza kuondoka nyumbani ukaja ukafanya huu mradi ama ufugaji huu wa majongoo wakati wewe unasimamiwa na wazazi wako, ama wazazi wako nao waliunga mkono jitihada hizi?
Ndio, waliingia kwenye jitihada hii kutokana na hali zetu.
Labda mwanzo wakati unaingia kuna masharti yapi ambayo alitakiwa kuingia kwenye mradi?
Kwenye mradi ilikuwa masharti yake kwamba itakapotokezea kitu chochote basi niungane nacho.
Tuangalie upande wa hili jambo ambalo linafanyika hapa. Ni jambo la muhimu kweli kweli, na huu ni ufugaji wa majongoo, jambo ambalo zamani halikuwepo. Mlitumia kipindi gani kupata elimu ya kuanzisha huu mradi nayo kama miongoni mwa wanachama ambao mnashughulika na hili jambo?
Mwanzo wetu hichi kikundi ambacho ilikuwa hatujishughulishi na mpango huu wa biashara, lakini ilikuwa tuko kwenye vikundi tofauti tofauti. Tukaona kwamba kutokana na maeneo yetu ya bahari tuanzishe huu ufugaji huu wa majongoo.
Ufugaji toka uanze, labda mshawahi kuvuna ama ndio mnatarajia kuvuna baadaye, kwa maana ndio sasa mnaanza?
Sasa tunaanza, huu ni mwezi wa 3, lakini tunategemea ikifika miezi 7 kwamba tuvune.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Naam, wanasema na msemo wao kwamba wanawake na maendeleo, wafanyakazi wasonge mbele, na kama tunavyojua taifa hili la Tanzania linaongozwa na rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Je, Mama Samia uwepo wake katika utawala kwa maana rais umewashajihisha wanawake kujitoa na kufanya shughuli mbalimbali, maana amekuwa ni mfano, na hapa kwenye kitalu hiki cha ufugaji wa majongoo wanawake wamekuwa mstari wa mbele kweli kweli. Naam, mama, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Zuhura Suleiman Amur, natokea kijiji hapa cha Kivumoni.
Upo kwenye kitalu cha ufugaji wa majongoo, nawe ni muhusika kati ya wale ambao wanafanya hii shughuli.
Ndiyo, nimehusika.
Nani ambaye amekushawishi kuingia kwenye shughuli hii?
Sijashawishiwa na mtu, ila tu nimeona hali ya mazingira na maisha, nikaona niingie katika mradi wa ufugaji wa majongoo.
Nikikutazama naona kama ni mtu mwenye familia, kwa maana ya mume na watoto, ni kweli?
Ndiyo, eh.
Mume wako anashiriki vipi katika hii shughuli? Kwa sababu tunafahamu kwamba hata mazingira haya ya ufugaji huu kuna jinsia tofauti, kuna wanaume, kuna wanawake. Yeye anashiriki vipi hapa?
Mume wangu anashiriki vizuri tu kwa sababu ananiruhusu nije kwenye kikundi, nikiitwa sehemu yoyote na nafuatilia, hana tabu yoyote.
Hakuna changamoto yoyote kwa mumeo?
Hamna changamoto yoyote kwa mume wangu.
Na tuzungumzie upande wa faida. Labda matumaini yako ni yapi kwenye huu mradi? Kwa sababu ukiangalia hakuna jambo linalofanywa kwa jitihada ikawa hutarajii kupata kitu. Una matumaini yapi?
Mimi na matumaini mazuri tu ya kuja kupata faida mbeleni.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Pena TV, tukiendelea kuzungumza na wanachama wa kikundi hiki ambacho awali waliniambia wenyewe kwamba kinaitwa Yashasemwa. Hii ni lugha ya Kiswahili, tafsiri yake ni kuzungumzwa. Kule mjini wanasema yameshasemwa, lakini kila sehemu na lahaja zake. Huku akisema yashasemwa, basi maana yake yameshazungumzwa. Tuko na kijana hapa ambaye pia kwa hakika naye bila shaka ni miongoni mwa vijana ambao wamejitolea kuingia kwenye mradi huu wa Yashasemwa kwa ajili ya ufugaji wa majongoo. Kijana, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fahmi Abdul Shaban kutokea kijiji cha juu hapo kinaitwa Mkanjuni.
Naam. Unatokea Mkanjuni, upo kwenye kitalu cha ufugaji wa majongoo. Na wewe bado ni kijana, kwa nini uliingia kwenye shughuli hii?
Niliingia ndani ya shughuli hizi ikiwa miongoni mwa kazi zangu kiupande mmoja ziko katika hii uchumi bluu. La pili ni kwamba hii kazi niliona kwamba itakuja kuwa na tija baadaye kwa mafanikio yangu ya baadaye.
Ni akili yako tu ilikutuma ama kuna mtu ambaye alikufuata akakwambia, shekhe, ukifanya hivi basi mafanikio yapo, na acha harakati za vijana ambazo hazina maana, bali jiingize kwenye shughuli za kimaendeleo? Yupo mtu huyo?
Hamna.
Kwa nini sasa umeingia na kwa haraka mmeanza huu mradi? Kuna elimu yoyote ambayo ulipata kabla?
Hamna, sijawahi kupata elimu yoyote mwanzo, lakini saa hizi tayari tushapata elimu kutoka kitengo fulani.
Sasa vikwazo gani ama changamoto ambazo unazipitia kama kijana baada ya kuingia kwenye huu mradi? Na tukiangalia wewe ni kijana ambaye naweza kusema kwa wanaume ndio mdogo ambaye umeingia hapa.
Ndiyo, changamoto zipo. La kwanza ni kwamba kuhusiana na vijana si wenzetu, kwamba watu waliokuwa bado mahitaji yao wanajiona kama ndio bado ni wadogo, wanatuzungumzia kwamba nyinyi mnaenda kufanya nini huko, lakini sisi sote hatushughulikiani na mambo hayo. Sisi tunajali kujali fikra za mbele ama mtazamo uliopo mbele.
Sasa unazungumza nini na vijana baada ya kulizungumza hili swala la kwamba wao ni kama vile wanawabeza ama wanawadharau, unaacha shughuli mbalimbali unakwenda kujihusisha na swala lile, na isitoshe wanaweza kusema hata kwamba zile ni shughuli za wanawake, na wao unasema nao kitu gani?
Mimi nasema vijana waache mtazamo uliokuwa haukubaliki, wafuate mtazamo unaokubalika kijamii, kwa sababu kijana kama kijana anatakiwa ndani ya jamii awe ni mtu ambaye anaaminika, anakubalika ndani ya jamii
Na iwe ni mtu ambaye anajitoa kwa maslahi yake yeye na taifa kwa ujumla.
ndio taifa kwa ujumla.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, tumezungumza na wanachama hao ambao ni wanamradi huu wa ufugaji wa majongoo ya pwani na vijana hawa ama kwa hakika wameonyesha mfano, kwa sababu wanasema hizi harakati kuzifanya kwao wana malengo ya baadaye, na bila shaka wana imani kubwa kwamba watafanikiwa. Ni mradi wa ufugaji wa majongoo unaitwa Yashasemwa, na nitazungumza pia na katibu ambaye ndio mwendeshaji mkuu wa shughuli hii. Labda ni yepi ambayo ilisababisha wao kuingia humu, ni matumizi gani ambayo huwa wanatumia, kipato wanakitoa wapi, lakini pia matarajio yao ya baadaye. Na moja kwa moja sasa ni wakati wa kuzungumza na mhusika ambaye ni msimamizi wa mradi huu. Huyu anaitwa nani, lakini pia anatokea wapi? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tunataka kujua wewe ni nani hapa katika mradi huu wa ufugaji wa majongoo, lakini kwanza ni kweli kikundi chako hichi ama mradi huu unaitwa Yashasemwa?
Ndiyo, mradi huu unaitwa Yashasemwa na hichi ni kikundi chetu kabisa.
Wewe unaitwa nani na ni kama nani kwenye hiki kikundi?
Mimi naitwa Khamis Khalfan Khamis, kuja kwenye miradi wananitania wananiita baba lao.
Baba lao.
Baba lao.
Kwa nini baba lao?
Kwa sababu ni naingia katika rika tofauti la jinsia tofauti, kike na kiume, katika kusimamia mambo ya maendeleo katika shehia yangu. Kwa hivyo vijana wakaona bora waniite baba lao.
Baba lao. Na baba lao, kwa nini Yashasemwa?
Hii Yashasemwa ni miongoni mwa majina ya kifumbo tu ya Kiswahili, si kwa sababu ya kwamba kuna lengo target fulani kwamba hayo yanazungumza yashasemwa, lakini sisi tuko katika kutekeleza majukumu yetu.
Au unaweza kuniambia Yashasemwa ni jina ambalo mmelibuni ili ikitokezea kila mtu akizungumza vibaya, akizungumza kitu gani, manake ni kama hayo yameshasemwa zamani ama yashazungumzwa zamani kama hayo, kwa hiyo yasiwavunje moyo, ndio manake.
Hizi ni tafsiri za ule muda wa matokeo, lakini hili jina mimi binafsi nimelipata kama miaka 7 iliyopita wakati niko kwenye mambo ya TASAF nilipokwenda kutembea katika sehemu za Kangani mkoa wa Kusini. Kwa hivyo nikalikuta jina nikalichukua kama ni zawadi. Kwa hivyo hata hapa Mtambwe tuna kikundi kinaitwa Yashasemwa, na ukifika Chokocho pia utakuta watu wanaita Yashasemwa.
Wewe ni katibu na mnaendeshaje hii shughuli hapa ukizingatia kwamba kuna gharama?
Hii shughuli tunaifanya kwa gharama za kujitolea sisi wenyewe, kwa sababu sisi wanachama waanzilishi tuko 7, wanawake watatu, wanawake 4 na wanaume 3, na hivi sasa tuko wanachama 24, wanawake 12 na wanaume 12 wenye mchanganyiko wa rika tofauti. Wanawake wenye miaka 18 mpaka 35 tunao, na wanaume wenye miaka 18 mpaka 35 tunao. Tuna watu wazima wenye umri kuanzia miaka 36 mpaka 49, na pia tuna wazee wenye umri wa miaka 50 na kupanda juu. Kwa hivyo hicho ni kikundi kilichojumuisha watu wenye rika tofauti kwa lengo moja tu la kujiimarisha kiuchumi. Kama tunavyofahamu kwamba rika la vijana halipendi kufanya kazi, linapenda kutumia. Kwa hivyo tunapochukua vijana wengi katika kikundi chetu, tukawashajiisha, tukawaelekeza, tukawafunza, basi baada yake wao ndio watakao kuja kuwa watu wazima na baadaye watakuja kuwa wazee. Sisi watu wazima na wazee tutaondoka, tutaachia ngazi kwa mujibu wa rika letu, wao vijana watakuwa wanaendeleza. Na hapa zaidi tunaiunga mkono sera ya taifa hii ya Mheshimiwa Hussein ya kusema uchumi wa buluu. Sisi kikundi chetu tulianzisha kwa shughuli za ufugaji, ushonaji na ukulima, lakini ilipokujangia utekelezaji wa ilani ya mwaka 2022 hii 2025, kwa hivyo tukaona tuliunge mkono taifa katika kuingia katika uchumi wa buluu kwa kufuga majongoo. Kwa hivyo hapa sisi tunatoa chetu mfukoni, vijana wakipata kidogo kwenye visemina na wazee waanzilishi nao wakikamua kamua tunapata. Ndio kwa kuta saizi tuna huu mtego na pia tumeshaanza kununua nyavu zenye thamani kama shilingi 200,000 pamoja na kamba. Kwa hivyo tumo tunaimarisha kwa kutumia michango yetu sisi.
Mradi huu wa ufugaji wa majongoo umeuanza mwaka gani na mpaka sasa labda umeshawahi kuvuna?
Hapana, huu mradi umeanza juzi tu wakati wenzetu lilipotoka tangazo kwamba watu wajachukue fomu kwa ajili ya pesa za mikopo za kujiendeleza. Kwa hivyo na sisi tukasema hapana, hatuwezi kukopa kabla ya kuanza kutumia nguvu zetu kujiona kwamba je, hili swala tutaliweza au hatuliwezi. Kwa hivyo kwanza tumeanza kutoa jasho letu ili tuone uchungu kwamba hata kile ikiwa tutabidi tukopeshwe au tufadhiliwe, basi iwe tuna kithamini kile ambacho kwamba tumeazimwa au tumegaiwa.
Wewe ni katibu na una wanachama wako, ulitumia njia zipi kuweza kuwashawishi hawa vijana mpaka nao wakaingia kwenye huu mradi?
Unajua Mwana mleapo ndivyo wakuwavo. Sisi kwa sababu tulikuwa tu wanachama saba waanzilishi, wanaume watatu kama nilivyosema na wanawake wanne. Baada ya kuamua kuingia uchumi wa buluu, tukawaambia tu vijana kwamba karibuni katika kikundi chetu cha Yashasemwa, mshiriki katika kutafakari mambo na kuona kwamba jinsi gani mtaweza kujiendeleza kimaisha yenu. Kwa hivyo vijana nilipokuwa nikiwaambia hivyo wakakubali, na Mwenyezi Mungu akajalia ikaja NGO moja hapa ina kutoka Chake kunaitwa Pilo, wakanambia, je, katika kikundi chako una vijana? Nikamwambia nao vijana. Kwa hivyo nikajaza vijana wakakubali. Kwa hivyo wanakwenda kule Chake Pilo kupata mafunzo fulani ambao kwamba mimi sijajifunza, lakini wao wameshaanza kujifunza, na yale ambayo kwamba wao hawajajifunza wanajifundisha kwetu sisi wazee wa sisi.
Naam, kuna wanawake ambao wana waume zao na wewe ni katibu wao. Nilipozungumza nao wamesema changamoto kwao si kubwa na wamepata ushirikiano kutoka kwa waume zao. Wewe ni katibu unasimamia hawa na ni wake za watu, hakuna changamoto yoyote kama kiongozi ambao unakumbana nao hata maneno huko mitaani?
Palipo na matarajio ya kipato, watu huwa wanaleta kitu kama gele au choyo. Hivi sasa tatizo kubwa lililopo ni kwamba watu wanajali kusema kwamba labda sisi tumechaguana kifamilia au kinini, lakini sio kweli, kwa sababu mimi makao makuu ya ofisi yetu iko Mkanjuni, lakini utakuta kwamba kikundi hichi cha ushirika kina wanachama kutoka Kinazini Kusini. Kwa mfano Kinazini tuna mwanachama wetu mmoja, Mitamboni tuna wanachama, Daya tuna wanachama, Mkanjuni tuna wanachama, na hapa Kivumoni tuna wanachama. Na katika kujali heshima ya kila mmoja, kila mmoja tunamtaka kwanza alinde heshima yake yeye binafsi, halafu alinde na heshima ya mwenzake, bila kujali kwamba huyu ni mke wa mtu au huyu ni mwari. Kila mmoja ana nafasi yake ya ubinadamu kiukamilifu. Hapa sisi tunalokujia ni kazi tu, sio mtu kama ana masuala mengine basi itabidi ni nje hapo. Na hata kama ni nje, lakini tukimbaini kwamba mtu fulani bila kujali huyu ni mwanamke au ni mwanamume analeta maelezo au anafanya vitendo ambavyo kwamba vitavunja heshima ya yule mtu, basi tunaweza tukamsamehe, kwa sababu hatupendi kusikia kwamba mtu fulani imevunjika ndoa yake kwa sababu tu amejiunga na kikundi cha ushirika chenye wanawake na wanaume.
Naam, tuingie moja kwa moja kwenye kutazama muda ambao mnatarajia kuvuna, na tukianza siku ya mwanzo kuyaweka haya majongoo mpaka kufikia muda gani ambapo tayari kwa ajili ya mavuno. Na haya majongoo ambayo mnaweka humu, mnaweka majongoo ambao ni wazee kwa maana wanatarajia kujifungua, ama mnaweka wachanga wachanga ili wakue?
Hapa sisi tunaweka majongoo wachanga wachanga au wadogo kwa ajili wakue, na hawa majongoo tunakwenda sisi wenyewe baharini usiku au mchana kuvua, na wengine kama tuna vijisenti tunanunua nunua. Ila tu kwa sababu hili swala la ufugaji wa majongoo na uchumi wa buluu ni swala la kitaifa, tunatarajia kwamba wizara au idara inayohusika haitatuachia tukafuga kienyeji, bali itatupa maelekezo, itatupa utaalamu, itatushika mkono ili tuone kwamba lengo na madhumuni yanafanikiwa, kwa sababu umuhimu wa kufuga majongoo kwa kuunga mkono uchumi wa buluu si kwa kikundi cha Yashasemwa, bali hili ni swala la taifa. Kwa hivyo taifa linapotuona kwamba tumesupport jambo ambalo kwamba serikali imelitaka, si kweli kwamba wao watatuachia tufuge hivi kizembezembe. Tunatarajia kwamba wizara inayohusika na masuala haya itatufikiria vizuri na itatupa maelekezo na itatufundisha jinsi gani vya kutega mtego, jinsi gani vya kufuga, na ikiwezekana, na ndio matarajio yetu makubwa, itatupa nyenzo na uwezo wa kuona kwamba huu mradi unakuwa.
Kuna wataalamu wote ambao mna mazungumzo nao kwa maana ya hata kuwapa elimu, lakini pia ambao wanaweza kuwaambia kwamba mkifuga katika mtindo huu mtazalisha mazao ama majongoo mengi zaidi, na kwa muda gani ambako mnaweza kupata kipato hiki? Mnao wataalamu hao?
Tuna wataalamu hao lakini wa kienyeji. Kwa mfano tuna wenzetu wanaofuga katika wilaya ya Wete katika shehia ya Ukunju kule, tunafanya uhusiano nao kwa ajili ya mazungumzo ya kutupa utaalamu huo, lakini pia tunawafuata watu binafsi. Lakini pia katika shehia yetu tuna mwanamama mmoja ambaye kwamba ni mwanachama wetu, aliwahi kupata mafunzo ya mambo ya baharini katika mwaka 95 kule China. Kwa hivyo pia tumemshawishi, amekubali kujiunga na hichi kikundi chetu, kwa hivyo tunamtumia. Lakini zaidi ya hayo sisi bado tuitizama wizara husika itupe taaluma, na tunaiomba sasa itupe taaluma tuone kwamba jinsi gani tutafuga kitaalamu na vile ambavyo itastahiki tufuge ili tupate maendeleo na maslahi kwa taifa zote.
Tuangalie swala zima la ulinzi. Huku ni pwani, si mazingira ambayo yana ulinzi wa aina yoyote. Ukitazama mazoea pia kuna watu ambao ni watafutaji wa hayo majongoo usiku, kuna watu ambao wanashughulika na utafutaji wa ngisi usiku, na ukitazama hata ili eneo wenyewe binafsi linashawishi hata mtu ambaye si muhusika wa hapa kuvuna haya mazao. Mmejitengenezea ulinzi wa aina gani katika hili?
Hapa tutarajia baada ya kusha kuika mitego kikamilifu na kushirikiana na wizara. Wizara bila shaka itatuelekeza jinsi ya kufunga mipaka na jinsi ya kuika maboya ya wanaita paki ile, ili kuona kwamba eneo hili limehifadhiwa. Lakini hata katika sheria ya imani ya dini yetu inasema kwamba kila mwenye mali yake anatakiwa ilinde. Kwa hivyo na sisi wenyewe tunashiriki usiku na mchana kuhudhuria hapa, lakini pale tutakapopata chombo cha kutembelea na kupigia patrol, yani tutatarajia tuna kilio cha kupata fiber. Kwa hivyo pale tutapata wasaa mzuri wa kulinda kwa mujibu wa wakati unaohusika. Kwa mfano kama ni usiku itakuwa tupo hapa kwa ajili ya kuvua na kulinda, na kama ni mchana pia kutakuja vijana ambao kwamba watapiga patrol na kulinda.
Kuna fedha ambazo zinatajwa kupewa wajasiriamali katika hili nyinyi mnalitazama vipi ili kuendelea kukuza na kufikia dhamira ya uchumi wa buluu?
Ili sisi tunalitazama vizuri, kwa sababu kama mwezi mmoja uliopita tulipata agizo kwamba vikundi vyote vinavyojihusisha na mambo ya uchumi wa buluu wasubiri kwanza wasifungue account, lakini baadaye alhamdulillah ndani ya wiki moja na nusu tumeshapata agizo, tushafungua account kule CRDB Bank juzi, na pia watu wa idara ya uvuvi wameshatuita kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba mikopo kwa ajili ya kuendeleza. Kwa hivyo tutarajia tukishafanikisha yote hayo, basi wizara au benki inayohusika itatuangalia vizuri na kutupa maelekezo kwamba lipi tufanye katika kufanikisha mfumo mzima huu wa uchumi wa buluu.
Tutazame upande wa vijana lakini pia wazee ambao wanatarajia vijana wao kukua katika swala zima la kimaendeleo. Tunafahamu vyema kabisa kama kuna changamoto ya elimu katika mazingira haya ya vijijini, na huku ni Mtambwe ambako bado ni mazingira ya vijiji. Vijana wanashawishika kuingia kwenye mazingira ya ulevi, vijana wanashawishika kuingia kwenye mazingira ya wizi. Na wewe ni mtu mzima ambaye bila shaka umejiita baba lao na ni mlezi wa vijana wa kike na wa kiume, wito wako ni upi kwa vijana hawa?
Vijana kwanza, napenda kuwaelekeza kwamba waache mawazo ya uharibifu wa mambo ya wasishiriki katika mambo ya ulevi, na washawishi vijana wasishiriki katika mambo ya kuibaiba, wawe watiifu kwa wazee wao. Na hichi kikundi ni kama kwamba twaleana, na ukizingatia kwamba sisi katika kikundi hichi wamo vijana 13 na watu wazima 7 na wazee 4. Kwa hivyo kimekiundika zaidi kuwalea vijana kuachana na mambo ambayo kwamba hayastahiki kufanya, warudi katika mazingatio ya kuona kwamba wao ni vijana na ndio wazee wa kesho, ndio watu wazima wa kesho na ndio wazee wa kesho kutwa, ili na wao waje wachukue fursa baadaye wawalee vijana wengine katika mazingira mazuri. Bado sisi tunathubutu kusema kwamba nidhamu ndani ya kikundi ipo nzuri, na tunatarajia kwamba na jamii husika tuliokaribiana nayo itaiga na nayo itatushawishi kuendeleza mazuri katika shehia yetu hii kwa jumla.
Tumalizie wito wako kwa serikali sasa, kwa sababu ndio masuala ambayo ina dhamana katika suala zima la maendeleo kitaifa.
Mimi kwa upande wa serikali napenda niombe serikali kwanza, napenda nimpongeze Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na watendaji wake wakuu wa serikali na viongozi wa wizara tofauti kwamba sisi tumeitikia wito wa taifa wa kujiingiza katika uchumi huu wa buluu, na kikundi hichi kina wanachama 24, na kama nilivyosema katika vijana, katika wanachama 24 asilimia karibuni 65 ya washirika hapa ni vijana. Kwa hivyo ielewe kwamba serikali tunaiomba ielewe kwamba sisi kama wanakikundi wazee wa sisi tunataka tuwalee hawa vijana katika kufuata maadili ya kitaifa na ya kijamii yale ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hivyo tunaiomba serikali ituunge mkono, na wale watakaotusikia, wale watakaotuona, basi waje watuone kwamba sisi tunafanya lipi na wangestahiki na wao watuelekeze lipi, ili tuone kwamba tunafanikiwa katika shughuli yetu hii ya kuunga mkono taifa, ili na vijana na wao wasipotoke, tupate maslahi kwa pamoja.
Nikushukuru sana.
Na mimi asante sana, nashukuru.
Naam, mtazamaji wa Pena TV, nimekamilisha ziara yangu hii ya kuzungumza na wanakikundi hichi ambacho mradi huu unaitwa Yashasemwa, na ni kikundi ambacho kimejitolea kwa lengo moja tu la kuangalia malengo ya baadaye, kwa sababu ufugaji wa majongoo kipato hakiji siku moja, bali ni subira. Unaangalia mbele, nitapata kitu gani? Nimezungumza na wanawake, nimezungumza na wanaume, na kikubwa zaidi ni kuunga mkono jitihada za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye awamu hii ya 8 ya uchumi wa buluu. Ufugaji wa majongoo ni moja kati ya uchumi wa buluu, na kwa hakika rais akipata maelezo kama haya, akiona maeneo haya ya vijiji wako wanaojishughulisha na swala zima la ufugaji wa majongoo, jambo ambalo hapo zamani halikuwepo, bila shaka ataona kweli kwa sera yangu ya uchumi wa buluu imefanywa kazi. Hii ni Pena TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Salim Mubarak Mungwana, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Endelea kuwa nasi.